Ilikuwa ni alasiri yenye mwangaza wa jua siku ya Jumapili, Februari tarehe 17 mwaka 2019, pale milio ya risasi ilipovunja ukimya wa Moke Gardens, eneo la makazi yenye ulinzi mkali huko Lukenya, kaunti ya Machakos. Lengo lilikuwa wakili mwenye umri wa miaka 45 kwa jina la Robert Chesang. Wauaji hawakujificha gizani wala hawakuingia kwa siri, ila walitembea kwa ujasiri bila hofu, kwa makusudi kabisa, wakiwa wamejihami kwa silaha za kivita. Risasi 7 zilifyatuliwa, maganda 7 ya risasi yakabaki eneo la tukio, na mtu mmoja akapoteza maisha yake. Baadaye Kenya ilijikuta na fumbo jipya la kutatanisha. Robert Chesang, wakili mashuhuri wa Mahakama Kuu, alijulikana katika nduru za kisheria kwa ukakamavu wake na makali yake mahakamani. Lakini nyuma ya wasifu wake uliovutia sana kulikuwa na maisha yaliyojaa migogoro ya kibinafsi na kikazi, ndoa yenye misukosuko, mapambano ya mali yanayoendelea na idadi kubwa ya maadui.
Murder of her husband, lawyer Robert Chesang.
Chesang was shot dead 2 weeks ago. Maisie was in the dock with three police officers and a driver who were accused in playing a role in the murder. The officers are Sergeant Richard Lorunyei Moru of Miruta Police Station, Lawrence Lampesi, a retired senior police officer in Baragoi, Samburu County, and Peter Mbithi, who are attached to the Mutuini Police Post.
Mbithi surrendered on Saturday morning.
Kilichofuata katika siku na wiki baada ya mauaji yake ulikuwa msururu wa kukamatwa kwa washukiwa, taharuki kubwa ya vyombo vya habari, kusimamishwa kazi kwa maafisa wa mahakama na jamii iliyotikiswa na uwezekano wa kutisha kwamba mke wake mwenyewe, hakimu aliyekuwa kazini, angeweza kuwa ndiye aliyepanga kuuawa kwa Robert Chesang. Hii ni hadithi kamili ya mauaji ya kikatili yaliyoshtua taifa la Kenya na kufichua nyufa ndani ya mfumo wa haki. Hakimu kwa jina la Pauline Omongala mwenye makazi Machakos alifikishwa mahakamani huko Mavoko kwa tuhuma za mauaji ya mume wake, wakili Robert Chesang. Pauline Omongala alisimama kizimbani pamoja na maafisa watatu wa polisi na dereva, wote wakituhumiwa kushiriki kwa namna moja au nyingine katika mauaji ya Robert Chesang. Maafisa hao ni Sajenti Richard Lorun Moru wa kituo cha polisi cha Riruta, Lawrence Lampesi, afisa mwandamizi wa polisi aliyestaafu kutoka Samburu, na Constable Peter Bidii kutoka kituo cha polisi cha Muini. Peter Bidii alijisalimisha asubuhi ya Jumamosi, huku Sajenti Moru akikamatwa wiki moja baadaye akiwa kazini. Lawrence Lampesi anayedaiwa kuwa kiungo kati ya hakimu na wauaji alikamatwa siku ya Jumamosi. Hakimu Pauline Omongala alikamatwa usiku huo huo. Mnamo Februari 17 mwaka wa 2019, muda mfupi baada ya saa 6 mchana, wanaume wawili waliwasili Moke Gardens huko Lukenya. Hawakuwa wakazi wa eneo hilo wala marafiki wa wakazi wa eneo hilo. Badala yake walikuwa wamejihami kwa bunduki zilizotambuliwa baadaye kuwa ni AK47. Walinzi wa lango waliwaambia polisi baadaye kwamba walilazimishwa kwa vitisho vya bunduki kuongoza washambuliaji hadi nyumba maalum, nyumba nambari 16 inayomilikiwa na wakili Robert Chesang. Kwa kuogopa maisha yao, ilibidi watii amri. Wauaji walifika mlangoni, wakagonga mlango. Ndani ya nyumba, Chesang aliyekuwa akiishi kwa hofu kwa wiki kadhaa alisongea kwa tahadhari na kuchungulia kupitia dirisha. Alipovuta pazia kidogo, ndipo risasi zilipopigwa. Risasi 7 zilifyatuliwa, 2 zilimpiga kifuani na kichwani. Alifariki papo hapo. Polisi walipofika, wauaji tayari walikuwa wametoweka. Maganda ya risasi yalitapakaa, mawili ndani ya nyumba na matano nje. Wauaji hawakuingia ndani ya nyumba. Hili lilionekana kuwa shambulio la kitaalamu la kutekeleza mauaji. Walijua walichokuwa wakifanya na walimjua vyema mlengwa wao. Majirani walioshtushwa na milio ya risasi walikimbilia eneo la tukio, na hapo Walimkuta wakili huyo amelala sakafuni akiwa amefariki. Simu yake ilikuwa bado mkononi. Kesi aliyekuwa akifanyia kazi ilikuwa wazi mezani, kazi ambayo hakuimaliza kamwe. Ujumbe ulikuwa wazi. Huu haukuwa wizi uliokwenda kombo. Haya yalikuwa mauaji yaliyopangwa. Robert Chesang alikuwa wakili aliyekuwa katikati ya taaluma yake. Hakuwa mtu mashuhuri sana, lakini alijulikana kwa kushughulikia kesi ngumu za kiraia na jinai. Kazi yake ya kisheria ilichukua zaidi ya muongo mmoja, ikihusisha migogoro ya ardhi, mashauri ya kibiashara na utetezi wa haki za kibinadamu. Alikuwa mwenye tamaa ya mafanikio, mpiganaji mahakamani, lakini waliokuwa karibu naye wanasema alianza kujitenga. Hofu yake ilionekana kuongezeka. Aliweka kamera nyingi za CCTV nyumbani kwake. Alitoka nje mara chache, isipokuwa pale ilipokuwa lazima. Aliwaambia marafiki zake kuwa alihisi maisha yake yako hatarini. Alizungumza kuhusu vitisho, maadui ndani ya mfumo wa mahakama na usaliti kutoka kwa mtu aliyemwamini zaidi ambaye alikuwa ni mke wake. Ndoa yao ya awali ilikuwa ikisifiwa katika nduru za kisheria. Wengine waliita muungano wa ndoto, hakimu na wakili wa mahakama kuu. Lakini nyuma milango iliyofungwa, mambo yalikuwa shagala bagala. Nyaraka za mahakama zilionyesha uhusiano wenye misukosuko uliogubikwa na udhibiti, matusi ya maneno na mapigano ya kimwili. Robert Chesang alimshutumu mke wake, hakimu mkuu Pauline Omungala Chesang, kwa kumpiga na kumdhibiti. Yeye naye alijibu kwa madai ya unyanyasaji wa kihisia na kimwili. Waliishi tofauti, waliripoti matokeo mengi polisi dhidi ya kila mmoja na walikuwa katika talaka chungu. Kupitia kazi yake, Robert Chesang pia alijipatia maadui. Alishughulikia kesi tata zilizohusisha wamiliki wakubwa wa ardhi na maafisa wala rushwa. Aliwahi kudai kuwa alikuwa akifuatilia baada ya kushinda kesi dhidi ya mtu mwenye uhusiano wa kisiasa. Alihifadhi rekodi, sauti na maandishi binafsi. Alikuwa kama mtu anayejenga kesi, lakini akihisi maisha yake yako hatarini. Polisi walipofika eneo la tukio, ukusanyaji wa ushahidi ulianza mara moja. Maganda ya risasi yalichukuliwa kwa uchunguzi wa balistiki. Rekodi za CCTV za Mwake Gardens pia zilipitiwa. Awali mashaka yaliwaangukia walinzi, lakini ushahidi wa video ulioonyesha wakitembezwa kwa vitisho vya bunduki uliondoa lawama. Wachunguzi walichunguza mawasiliano ya mwisho ya Chesang, simu alizopiga, mitandao ya kijamii na ujumbe wake kibinafsi. Muundo ukaonekana wazi: hofu, wasiwasi, kujitenga na marejeo ya mara kwa mara ya vitisho vinavyomhusisha mke wake aliyeachana naye. Wiki moja baadaye, mafanikio makubwa yakapatikana. Polisi walimkamata hakimu Pauline Omungala kuhusiana na mauaji ya Robert Chesang. Kukamatwa kwake kulishtua mhimili mzima wa mahakama. Pamoja naye, polisi waliwakamata Sajenti Richard Moru, Constable Peter Bidi wa kituo cha polisi cha Riruta, afisa wa zamani wa ujasusi Lawrence Lampesi, dereva Geoffrey Angora Moru na mshukiwa wa tano Nuno Hassan Jilo aliyekamatwa baadaye huko Isiolo na kuzuiliwa. Hawa hawako wahalifu wa kawaida, walikuwa wanachama vyombo vya dola vya Kenya. Ushiriki wa maafisa wa polisi na hakimu ulifanya kesi hii kuvuma hadi vichwa vya habari vya kimataifa. Uchunguzi wa balistiki ulithibitisha kuwa risasi zilizopatikana kwenye mwili wa Chesang zilifyatuliwa kutoka kwa bunduki za AK-47 zilizoandikishwa kwa polisi. Bunduki hizo zilikuwa mikononi mwa maafisa waliokamatwa. Uchunguzi wa kidijitali ulifichua rekodi za simu na ujumbe wa maandishi uliounganisha washukiwa. Afisa mmoja alipokea fedha kwa awamu kabla na baada ya mauaji. Wachunguzi walifuatilia miamala ya fedha inayodaiwa kuwezesha mauaji hayo. Simu moja iliyotumiwa kuratibu mauaji ilihusishwa na laini ya simu iliyosajiliwa kwa jina la uongo huko Machakos.
Takwimu za GPS ziliweka simu hiyo karibu na nyumba Chesang wakati wa mauaji. Kamera za usalama zilionyesha gari aina Pajero nyeusi ikiingia na kutoka Mweke Gardens wakati huo huo wa mauaji. Gari hilo lilifuatiliwa hadi kwa mmoja wa washukiwa. Kwa upande wa mashtaka, kila kitu kilianza kuunganika. Lakini kwa nini hakimu angemuua mume wake? Nyaraka za mahakama na ushahidi wa mashahidi zilichora taswira ya ndoa yenye sumu iliyojaa unyanyasaji, udhibiti na kisasi. Kulikuwepo pia na sababu za kifedha. Chesang na mke wake walimiliki mali kadhaa kwa pamoja, ikiwemo nyumba ya Lukenya. Mchakato wa talaka ulikuwa umejaa uhasama. Tuhuma za usaliti, tamaa na unyanyasaji wa nyumbani zilirushwa pande zote. Inadaiwa kuwa Omongala aliogopa kupoteza mali hizo. Chesang alikuwa amewasilisha madai ya umiliki kamili, akidai alifadhili mali hizo peke yake. Vita vya kisheria kuhusu mali vilikuwa vikali. Zaidi ya hayo, sifa ya kitaaluma ya Omongala ilikuwa hatarini. Chesang alikuwa amewasilisha malalamiko dhidi yake kwa tume ya huduma za mahakama, akimtuhumu kwa utovu wa nidhamu, ufisadi na matumizi mabaya ya madaraka. Kama madai hayo yangethibitishwa, basi kazi ya Omongala ingeweza kuisha. Kwa mujibu wa wachunguzi, alikuwa na nia, alikuwa na ufikiaji wa watu waliopata mafunzo na alikuwa na dhamira ya kutekeleza. Mauaji haya yalitikisa jamii ya wanasheria nchini Kenya. Chama cha wanasheria kilitoa tamko kikidai haki itendeke. Mahakama ilijibu kwa kusimamisha kazi hakimu Omongala akisubiri kesi yake. Mahakamani, washukiwa wote walikana mashtaka. Mawakili wa utetezi walidai ushahidi ulikuwa wa mazingira tu na kwamba kulikuwa na watu wengine waliokuwa na nia ya kumuua Robert Chesang. Lakini kesi hiyo iliteka nchi nzima. Vikao vya mahakama vilijaa, vyombo vya habari vilitoa uchunguzi wa kipekee. Waandishi wa habari walifichua madai mengine awali ya unyanyasaji wa nyumbani kati ya wanandoa hao. Hata hivyo, upande wa mashtaka ulisimama imara. Kesi hii, walisema, haikujengwa tu juu ya ushahidi wa kisayansi, bali pia juu ya nia, fursa na ushirikiano. Kadri kesi ilivyoendelea, maswali yalizidi kuibuka. Kwa nini maafisa wa polisi walishiriki mauaji? Na je, walifanya hivyo kwa pesa au kulikuwa na njama kubwa zaidi? Afisa wa zamani ujasusi alikuwa na jukumu gani? Na je, kulikuwa na watu wengine au maadui walioweza kushawishi mauaji hayo? Kwa nini Robert Chesang hakutafuta ulinzi ikiwa alihofia maisha yake? Kesi ya Robert Chesang bado ni mojawapo ya mauaji ya mawakili yaliyoshtua zaidi katika historia ya kisasa ya Kenya. Ilifichua udhaifu ndani ya mfumo wa mahakama, ufisadi katika vyombo vya usalama na namna migogoro ya kifamilia inaweza kugeuka kuwa mauaji. Pia iliibua maswali mazito ya kimaadili na kisheria. Je, hakimu aliyeapa kulinda sheria anawezaje kweli kupanga mauaji? Miaka imepita, lakini kesi hii bado inawaandama waliomfahamu Chesang. Familia yake bado inatafuta haki. Jamii ya kisheria inaendelea kujadili mageuzi yanayohitajika kuzuia ukiukaji kama huu wa haki. Vyuo vikuu na mijadala ya kisheria sasa hutumia kesi ya Robert Chesang kama mfano wa kushindwa kwa mfumo wa haki jinai. Mashirika ya kiraia yanainukuu katika ripoti kuhusu unyanyasaji wa nyumbani, uadilifu wa kisheria na uwajibikaji wa taasisi. Kadri gurudumu la haki linavyozunguka polepole, jambo moja linabaki wazi: Robert Chesang hakufa bure. Hadithi yake sasa ni sehemu ya historia ya kisheria ya jinai ya Kenya, funzo la tahadhari kuhusu tamaa, usaliti na mauaji ya kikatili.